Hashtag moja ya Wajue TV, mimi naitwa Emma Tris, the baddest presenter. Kwa mujibu wa jarida la Forbes limemthibitisha rapa Jay-Z kutokea nchini Marekani kuwa ndiye rapa tajiri zaidi kuliko marapa wote hapa duniani. So kuna watu wengi sana walienda mbali na kusema pengine Forbes wamekosea kumtangaza rapa Jay-Z kwa sababu pengine ni rapa ambaye kwa sasa haingii kwenye muziki, wafanye muziki na pia hawajui vitu ambavyo wanavimiliki. Na je, ni vigezo gani ambavyo Forbes wamevizingatia kumtangaza rapa Jay-Z kuwa ndiye rapa tajiri zaidi kwa sasa duniani? Sasa mimi ninakupa vigezo ambavyo Forbes wamevizingatia kuthibitisha kuwa rapa huyo ndiye rapa tajiri zaidi duniani. Sean Corley Carter aka Jay-Z ni moja kati ya marapa wenye heshima kubwa zaidi duniani na ni miongoni mwa watu walioplay part kubwa kwenye mafanikio ya wasanii wengi nchini Marekani, wakiwemo Rihanna na Kanye West. Na habari kubwa kwa sasa kuhusu watu hawa ni namba za utajiri wao kwa mujibu wa jarida la Forbes. Ikumbukwe mwaka 2012 Forbes walimtangaza rapa Jay-Z kuwa ndiye rapa wa kwanza kuwa bilionea hapa duniani. Imagine mwaka 2012 yeye ndiye aliyekuwa rapa bilionea wa kwanza duniani. Sasa jarida la Forbes limeboresha utabiri wa Jay-Z hadi kufikia dola za Kimarekani bilioni 2.5 sawa na kiasi cha Tanzania shilingi trilioni 5.8. Sasa unaweza hapo ukaimagine huyu mtu kwa dola za Kimarekani ana utajiri wa zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 2.5, huku ni sawa na kiasi cha Kitanzania shilingi trilioni 5.8. Hapo awali utajiri wake ulikuwa unakadiriwa kuwa ni sawa na dola za Kimarekani bilioni 1.4 ambazo ni takribani trilioni 3.2 za Kitanzania. Sasa hapa unaweza ukajua kwamba huyu ndiye rapa tajiri zaidi duniani, na mimi nakupeleka tu moja kwa moja kukuoneshea jinsi gani huyu mtu bwana ni tajiri sana. Jay-Z, kitu ambacho ukifahamu, anamiliki mitaa 20 ambayo hiyo mitaa ina mali zake, huku akimiliki magari 14 ya kifahari. Ana 7 luxury yacht na 1 private jet. Ukijumlisha vitu vyote hivyo ambavyo anavimiliki na thamani ambazo anazimiliki zimegharimu takribani zaidi ya dola 100 za Kimarekani. Sasa unaweza ukajionea mwenyewe utajiri ambao anao. Umeona bana? Na kingine ambacho jarida la Forbes limethibitisha kwamba kwenye akaunti yake ya benki ana pesa zisizopungua dola za Kimarekani shilingi 125 milioni. So unaweza ukaimagine pia hapo, au sio bana? Ni hatari kinoma noma. Kitu kingine ambacho ukifahamu ni kwamba amewekeza kwenye makampuni baadhi makubwa sana hapa duniani. Moja kati ya makampuni ambayo amewekeza rapa Jay-Z ni Coca-Cola, Exxon, Microsoft, Uber, HP na Verizon. Haya ni makampuni nadhani mwenyewe unayafahamu na ni makampuni makubwa sana rapa huyo ambaye amewekeza, na ni kwa mujibu tu wa Forbes wenyewe wamefunguka kwamba rapa Jay-Z ndiye rapa tajiri duniani kwa sasa mwenye utajiri wa dola za Kimarekani 2.5 bilioni, huku kibongobongo tunaweza tukasema ni trilioni 5.8. Nini maoni yako na wewe hapo? Unaweza ukadondosha comment, utakuwa umetisha, au sio bana? Mimi naitwa Emma Tris, the baddest presenter. Hii ni Wajue TV. Hapa tulikuwa tunazungumzia kwenye hashtag moja, au sio? Fanya kusubscribe, kulike, kushare, bonyeza alama ya kengele, utakuwa umetisha kinoma noma.